Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayetazama kipindi hiki mahali popote ulipo. Ni Ijumaa nyingine tena katika kipindi chetu cha Uzima katika Neno ambacho tunakuletea kila Ijumaa saa 9 jioni. Na hapa tuna mfululizo wa vipindi mbalimbali vya mafundisho ya neno ya Mungu ili kukulia wokovu na kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Biblia inasema Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo makusudi ya kipindi hiki ni kuhakikisha kwamba mwili wa Kristo unajengwa na tunakuwa na uzima utokana na neno la Mungu ili tuishi maisha ya ushindi kwanza duniani na baadaye kurithi ule ufalme wa Mungu. Leo, Ijumaa hii ya leo, nataka kukutafakarisha somo ambalo lina kichwa kinasema wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Na najua ni somo pana ambalo pengine tunaweza tusilimalize kwa dakika chache ambazo tunazo, lakini Mungu ananipa kusema na wewe mambo kama mawili katika somo hili. Na kabla sijaendelea sana, mahali kokote uliko, hii ni ibada ambayo ni kamili. Funika macho yako, tumshukuru Mungu na tuombe ili tuweze kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu mwenyewe akitufunulia yale ambayo anataka kufunulia katika kipindi hiki. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ambacho umetupatia na Ijumaa hii ya leo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ziko dakika chache mbele yetu ambazo Roho Mtakatifu anatupa kuzungumza na kutafakari maneno yako. Mbariki kila anayeangalia somo hili, macho yake ya ndani yafunguliwe, moyo wake uwe udongo mzuri, apokee kile ambacho umekusudia apokee. Na somo hili, e Bwana, kama vile mvua ambavyo inainyeshea nchi na hairudi bure, lisirudi bure linavyodondoka ndani ya moyo wake, bali likazae ule uthamani ambao umeweka ndani yake, na ajipate kujijua ya kwamba ni nini alichobeba kwenye maisha yake ya kiroho. Kama amekata tamaa, somo hili likanyenyue moyo wake. Kama amejipoteza thamani yake na haoni thamani alionayo, Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa maneno haya unayomsemesha, uinue tena roho yake, uinue nafsi yake, aone ule uthamani ambao umeweka ndani yake na aishi maisha ya ushindi hapa duniani kwanza na baadaye kuurithi ule uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Amen. Karibu ndugu mtazamaji, kama nilivyosema, nataka kutafakarisha somo ambalo lina kichwa kinasema wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu, na mistari michache ambayo nikupe kwa ambayo Mungu anaweka ndani yangu ya kukutafakarisha somo hili. Zaburi ile ya 8 mstari wa 4, Zaburi ya 8 mstari wa 4 inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Alafu anasema na binadamu hata umwangalie. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie. Amerudia Zaburi ya 144, Zaburi ya 144 amerudia karibu maneno hayo hayo na maeneo mengine ya Biblia ambayo ukisoma 144 Zaburi mstari wa 3, Daudi anajiuliza swali hili hili au anamuuliza Mungu swali hili hili. 144 Zaburi mstari wa 3. E Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue? Mtu ni kitu gani hata umjue? Na binadamu hata umwangalie. Kwa hiyo swali ambalo Daudi anajiuliza kwamba akiangalia jinsi ambavyo Mungu anamtunza, akiangalia jinsi ambavyo maisha yake yalivyo, thamani ambayo Mungu anampa, na akijilinganisha na uungu wa Mungu, anashindwa kuelewa ya kwamba Mungu amempa thamani ya kiasi gani mwanadamu. Zaburi ya 139 kuanzia mstari wa 14, unaona akiongea vitu vingi sana kwa habari ya thamani ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu. Zaburi ya 139 kuanzia mstari wa 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Yaani maneno kwenye lugha ya Kiingereza yamesema for I am fearfully wonderfully made. Yaani nimeumbwa kwa uzuri lakini kwa hofu ya ajabu. Mungu alivyomtengeneza mwanadamu. Ni kitu Daudi anaona. Mstari wa 15 anasema, mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Anasema macho yako yaliniona, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Anasema Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu. Fikra zako Mungu zina thamani nyingi kwangu, jinsi ulivyo kubwa jumla yake. Anasema kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga, niamkapo ni kali pamoja nawe. Kwa hiyo unaona Ile Zaburi ya 8, Zaburi ya 144 mstari wa 3, anajiuliza mtu ni kitu gani. Lakini Zaburi ya 139 ni kama Daudi anagundua uthamani ambao Mungu ameuweka kwake, kuanzia kwenye uumbaji wake na jinsi ambavyo Mungu anamtunza kila siku. Ukiendelea ile mistari inayofuata kule chini utaona jinsi anavyoongelea. Mstari wa 23 anasema, Ee Mungu, ile Zaburi ya 139, Ee Mungu umenichunguze ujue moyo wangu, nijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Na ukiendelea ile mistari ya kwanza kule ya Zaburi ya 139, nayo unaona Daudi akigundua jinsi ambavyo Mungu anamthamini na jinsi ambavyo Mungu anamtunza. Mstari wa 10 au mstari ule wa 7, Biblia inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni wewe uko, ningefanya kuzimu kitanda changu wewe uko, ningezitwaa mbawa za asubuhi na kupaa kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Anasema kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru nizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa, maana wewe ndiye uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Mstari wa 14 ndio anasema nitakushukuru. Kwa kuna kitu amegundua, kuna thamani ambayo ameiona, hauioni akiiona kwenye Zaburi nyingine yote au mahali pengine popote ambapo Daudi alikuwa anaandika. Kwa hiyo Mungu kama vile ambavyo aliweka huo thamani kwa Daudi, ameweka kwa kila mwanadamu ambaye ameokoka na ambaye ameitika wito wa kumtumikia Kristo. Na mimi nataka nikuonyeshe hii thamani kwenye maeneo mawili. Nataka nitafakari hii thamani kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni hili ambalo Daudi anatuonyesha, utunzaji wa Mungu kwa wacha Mungu wake. Tuone jinsi ambavyo Mungu amewekeza kwenye kutunza wacha Mungu wake, wale ambao wamelitia jina lake. Na hii ni jambo la msingi sana. Na Biblia iko wazi maeneo mengi sana ambayo Mungu amezungumza. Unaona jinsi ambavyo Mungu amewekeza kwenye kuwatunza wale ambao ni wacha Mungu wake. Sasa Ayubu sura ya 7 mstari wa 17 hadi wa 21, Biblia inaongea vitu kama 6 au 7 ambavyo Mungu huvifanya kila siku au kila wakati kwa kila mtu ambaye amemcha Mungu. Na hii ni ajabu sana. Ukisoma Biblia na kuanza kuitafakari kwa thamani ambayo Mungu ameweka na jinsi ambavyo anamtunza kila mtu ambaye anamcha Mungu au ameokoka, unashindwa kumuelewa Mungu kama Daudi. Lakini ndio maana masomo kama haya yapo ili kutusaidia. Unaona jinsi ambavyo Mungu amekuthamini kwa jinsi ya ajabu sana kwa yale ambayo anayafanya kwako kila siku, kila saa, kila dakika. Ayubu sura ya 7 mstari wa 17 hadi wa 21 inazungumza mambo saba. Mambo saba ambayo Mungu huyafanya kila siku. Mstari wa 17 Biblia inasema, je, mtu ni kitu gani hata ukamtukuza? Mtu ni kitu gani hata ukamtukuza na kumtia moyoni mwako? Biblia ya Kiingereza lile neno mtu ni kitu gani hata ukamtukuza, kumtukuza limetumia neno magnify au exalt. Kwa hiyo Biblia inatuambia sehemu ya kwanza ya huu mstari anauliza sawa sawa na Daudi anavyouliza ya kwamba mtu ni kitu gani? Ni thamani gani ambayo mwanadamu anayo hata ukamfanyia haya ambayo anafanya? Jambo la kwanza ambalo Ayubu analiona, anasema huyu mtu ni wazi ya kwamba ana thamani kwa sababu umemtukuza. Kumtukuza ni kummagnify, ni kumkuza, ni kumfanya ajulikane, ni kumfanya aonekane. Kwa hiyo unapokuwa mcha Mungu, jambo mojawapo ambalo Mungu analiweka ndani yako, anakupa neema ya kujulikana, anakupa neema ya kuonekana. Ule upako unapokuja ndani yako, unakuja na neema ya kuonekana na kibali cha Mungu ambacho kinaonekana. Ile Warumi sura ya 8 mstari wa 20 na Warumi ile sura ya 8 mstari wa 28 analisema pia jambo hili. Angalia, na nataka nikusomee hii Warumi kwa sababu moja. Ukizungumza tu kila hisi ya kwamba wewe ni wa thamani kwa sababu Mungu anakutukuza, mwingine anaweza asielewe. Lakini jambo moja la ajabu sana nimejifunza kwenye Biblia ni kwamba kutukuzwa ni hatua ya kiroho, sio jambo ambalo linakuja kwa kila mtu. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo unaongezeka thamani yako kiroho, ndivyo ambavyo unazidi kukuzwa. Sasa Warumi anatuambia mchakato wa jinsi ambavyo kutukuzwa kunakuja, na unagundua kwamba kutukuzwa ni hatua kama ya 5 kwenye mchakato wa kiroho. Ile sura ya 8 Warumi mstari wa 28, angalia jinsi Biblia ambavyo inasema. Inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, wale wampendao katika kuwapatia mema. Angalia anasema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo ni wale ambao ni wacha Mungu. Ndio maana somo linasema Wewe ni wa thamani. Kama wewe ni wa mcha Mungu, wewe ni wa thamani. Mstari wa 29 anasema, maana wale waliojua tangu asili, wale aliowajua tangu asili. Biblia inasema moja, aliwajua toka asili. Kwa hiyo kama wewe ni mcha Mungu, Mungu alikujua toka asili. Hiyo ni hatua ya kwanza. Angalia hatua ya pili. Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Kwa hiyo kama wewe ni mcha Mungu, kwanza Mungu alikujua toka asili. Lakini jambo la pili, alivyokujua toka asili alikuchagua ili ufananishwe na mfano wa mwana wake. Na ndio maana kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hiyo ni heshima kubwa ambayo Mungu amekupa. Wewe umeokoka au haujaokoka. Lakini angalia jambo la tatu. Anasema ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mstari wa 30 anasema, na wale aliowachagua tangu asili. Wale aliowachagua tangu asili. Kwa kwanza aliwajua, pili akawachagua. Hawa aliowachagua tangu asili anasema hao akawaita. Kwa hiyo kuna wito ambao Mungu anaufanya wa kukuita. Kama ni mcha Mungu, hiyo ni stage, ni hatua, kwa sababu umeitwa. Si tu kwamba umejulikana toka asili. Kila mtu ameokoka, hajaokoka, Mungu amemjua toka asili. Inawezekana kila mtu amechaguliwa toka asili. Na ndio maana Biblia inasema kabla hujawa tumboni mwa mama yako na alikuchagua na alikujua. Lakini kuna watu ambao wameitwa, kwa hiyo wakapokea neema ya wokovu. Hiyo ni stage ya tatu. Anasema wale waliowachagua tangu asili hawa wakawaita. Angalia stage ya nne, wale aliowaita, wale aliowaita. Biblia inasema jambo jingine likafanyika, akawahesabia haki. Kwa hiyo akasamehewa dhambi zao, akawahesabia haki. Alafu angalia jambo la tano, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza, hao akawatukuza. Kwa hiyo kutukuzwa ni hatua kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ayubu anavyosema ile sura ya 7 mstari wa 17, mtu ni kitu gani hata ukamtukuza? Angalia Warumi 8:28 hadi 30, kutukuzwa ni hatua ya tano katika maisha ya kiroho kwa siri zile ambayo Paulo ametuambia kwenye Warumi sura ya 8. Kwa hiyo Mungu amekuthamini. Kama Mungu amekutukuza, Mungu amekuthamini. Na hii ndio kitu ambacho nataka ukione. Kutukuzwa ni daraja, ni hatua ya kiroho ambayo Mungu amekupatia ili ujulikane. Jambo la pili unaliona kwenye Ayubu sura ya 17 ambalo Mungu analifanya, anasema ule mstari wa 18, na kumwangalia kila asubuhi, kumwangalia kila asubuhi. Kwa hiyo kama wewe ni mcha Mungu, hii ndio thamani ulionayo kwa Mungu, jinsi anavyokutunza kila asubuhi. Biblia inasema anakuangalia. Neno la Kiingereza ambalo limetumia ni to examine. Mungu anakuexamine. Mungu anakuexamine. Examination maana yake ni kama vile unavyoenda hospitali, unafanyiwa vipimo mbalimbali vya magonjwa, unaangaliwa malaria, unaangaliwa sukari, unaangaliwa pressure. Mungu, Biblia inasema anakuangalia kila asubuhi, anakuexamine, anakupima kila asubuhi. Tunaweza kusema neno la kiafya. Kwa hiyo Mungu anaichunguza afya yako kila asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa thamani. Ndio Biblia ambavyo inasema. Angalia jambo la tatu. Jambo la tatu anasema na kumjaribu kila dakika. Kwa hiyo Mungu anakujaribu kila dakika. Na huo ni utunzaji wa Mungu. Na neno lile kujaribu ambalo limetumika pale ni neno jingine la Kiingereza ambalo linaitwa to test. To test. Na test maana yake ni kuangalia ubora, kuangalia viwango, quality, kuangalia kama unaweza kuaminika, kuangalia kama unaweza kufanya kazi sawa sawa kwa mwili, kwa maisha yako ya kawaida, ya kiroho, ya kiuchumi. Na Mungu anafanya hivyo. Biblia inasema kila dakika, sio kila asubuhi. Kila asubuhi anakupima, anakutazama kama ni afya, lile neno ambalo nimesema anakupima kila asubuhi. Lakini kila dakika anakujaribu. Maana yake anaangalia kama performance yako, kama utendaji kazi wako uko sawa sawa na vile ambavyo anataka awe. Na hii Biblia inasema kila dakika. Hii jambo la tatu. Jambo la nne ambalo unaliona nalizungumza hapa kwa Ayubu, la ajabu sana nalo. Anasema ule mstari wa 19, je, hata lini hukomi kuniangalia? Hata lini hukomi kuniangalia? Anasema wala kunisumbua hata nimeze mate. This is another level. Hii ni level nyingine, ni kiwango kingine cha Mungu ambavyo anamwangalia au anamtunza mwanadamu. Ayubu anasema siwezi kumeta mate, yani katikati ya kumeza mate na kumeza mate mengine, kabla huo muda hujapita, Mungu umeniangalia. Kwa hiyo si tu anakuangalia kila dakika, anakuangalia si tu kila sekunde, anakuangalia kwa muda ambao hata ukisema nimeze mate mara moja, kabla hujameza mate mara ya pili, Mungu tayari amefanya haya majaribio yake. Ndio Biblia inavyosema, anakuangalia kiasi ambacho huwezi kumeza mate, kiasi ambacho kabla hujameza mate Mungu tayari amefanya test yake. Haya manne ambayo tumeyafanya huku juu, tayari amekukuza, tayari amekukagua kila asubuhi, tayari kila dakika amekuangalia.
Kwa kiasi ambacho hauwezi kumeza mate. Mungu tayari amefanya testi yake. Ni thamani kubwa ya ajabu sana kwenye maisha yako. Lakini angalia jambo la tano. Jambo la tano, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu ambacho nakiona, anasema umenifanya kuwa shabaha yako. Ule mstari wa 20 anasema kwamba nimefanya dhambi, nikufanyeje yeye mlinda wanadamu? Mbona umeniweka niwe shabaha yako, hata nimekuwa mzigo kwa nafsi yangu. Kwa hiyo Mungu amekufanya kuwa shabaha. Unapokuwa mcha Mungu, Mungu anakufanya kuwa target. Mungu anakufanya kuwa shabaha, kuwa target. Kwa hiyo anakuchunguza muda wote, anakulinda muda wote. Ndivyo Biblia inavyosema. Angalia jambo jingine, anasema si tu kwamba umenifanya kuwa shabaha, lakini anaongelea jambo jingine, anasema hata nimekuwa mzigo, hata nimekuwa mzigo kwa nafsi yangu. Hiyo ni compliance. Hiyo ni compliance. Mungu anakuchunguza kwa kiasi ambacho kama Biblia inavyosema kwenye Zaburi ya 23, yeye anakuwa ni mchungaji wako na kwa fimbo yake anakuongoza. Kwa hiyo hapa Ayubu anasema umenichunga na umeniongoza kwa kiasi ambacho nimekuwa ni mzigo kwa nafsi yangu mwenyewe. Compliance. Kwa hiyo Mungu anataka Roho Mtakatifu atakubana ili usifanye, ili fanya, hapa usiende, hapa nenda, usishiriki na hawa, kwa hawa shiriki. Anakupa vitu ambavyo vitakufanya na maisha ambayo yatakufanya uishi kwa staili fulani ambayo yanakuwa ni kama ni mzigo kwako mwenyewe. Na kila unapoona ya kwamba maisha ya wokovu yamekuwa kama ni mzigo, ujue Mungu anafunua thamani ambayo unayo kwenye hilo eneo kiroho. Kwa hiyo kadri unavyoona kukata tamaa, unavyoona kama maisha yamekuwa ni magumu, hapo ndio sehemu unatakiwa uongeze bidii, kwa sababu ndivyo Ayubu alivyoona. Compliance, ile ku-comply, ile kutimiza yale Mungu anayotaka sio jambo jepesi. Na hapa anasema hata maisha yangu yamekuwa kama ni mzigo kwangu mwenyewe. Na hilo ni jambo la sita unaliona. Lakini angalia jambo la saba ambalo Daudi anatuonyesha. Anasema ule mstari wa 21, nawe je, mbona unisamehe makosa yangu na kuniondolea maovu yangu? Anasema kwa kuwa sasa nitalala mavumbini, nawe utanitafuta kwa bidii, lakini sitakuwepo. Utanitafuta kwa bidii, lakini sitakuwepo. Hii anaongelea kwa habari ya mwisho wa maisha ya mtu ambaye ni mcha Mungu, kwamba Mungu hakuangalii tu ukiwa duniani. Mungu amekusudia kukupa uzima wa milele. Na hapa anasema utakaponiangalia utanitafuta, sitakuwepo duniani, maana yake nitakuwa nimebadili makazi. Kwa hiyo Mungu anaheshimu thamani ulionayo kwa kiasi ambacho anataka urithi uzima wa milele. Ndivyo anavyosema kwenye ile Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 ule mstari wa 15 hadi wa 16. Soma Zaburi ya 91 yote inaonyesha pia uthamani ambao Mungu ameweka kwa mtu ambaye amemtukuza, kwa mtu ambaye amemheshimu. Lakini mstari wa 15, mstari wa 16 anasema utaniita nami nitamuitikia, utaniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Neno lile lile ambalo Ayubu ametumia. Kwa hiyo kila Mungu anapokuita, Biblia inasema anakutukuza, anakufanya ufahamike. Ni jambo la kwanza ambalo Mungu anataka kuliona kwako. Lakini anasema kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa hiyo Mungu atakushibisha kwa siku nyingi na atakuonyesha wokovu wake. Kwa hiyo thamani ambayo unayo ni kwamba Mungu hataki upotee katika dhambi au ufe katika dhambi. Ndio maana Biblia inasema ina thamani nyingi kwa Mungu mauti ya wenye walio na haki. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameitika wokovu kwa Kristo na amekuwa ni mcha Mungu, Mungu anathamini hiyo na anatamani umalize safari yako salama. Kwa hiyo mambo saba unayaona kwa utunzaji wa mwanadamu ambao Mungu anayafanya kutoka kwenye Ayubu ile sura ya 7. Mungu anakutukuza, Mungu anakukagua kila asubuhi, Mungu anakujaribu kila dakika, Mungu anakuangalia kiasi ambacho huwezi kumeza mate kabla hajakuangalia. Ndivyo anavyosema kwenye Ayubu, Mungu amekufanya kuwa target, kuwa shabaha yake. Kwa hiyo kila unakoenda Mungu amekufanya kuwa shabaha yake. Mungu amekufanya kuwa kama mzigo kwa nafsi yako. Maana yake uishi maisha ambayo ni Mungu anapenda na dhamiri yako inatumika kwa Mungu kukusemesha. Kama umewahi kwenda viwandani, unaweza ukaelewa jambo ambalo nalisema. Kule viwandani wamechora njia ambazo ni za waenda kwa miguu na watu ambao wanatembea kwa magari. Sasa inawezekana unaenda sehemu ambayo ni ya karibu, ofisi yako labda iko upande wa pili wa barabara wa kiwanda, lakini sharti ni kwamba kuna njia ya miguu ambayo imechorwa upite. Na kwa hiyo ijapokuwa ungeweza kuvuka barabara uende kwenye ofisi yako, sheria inakutaka uzunguke kwenye njia uende kwa miguu iliyochorwa mpaka ufike sehemu ambayo ni ya kivuko na uzunguke upande wa pili kuja kwenye ofisi yako. Ni compliance. Kwa hiyo ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa kiroho, hakuna shortcut. Mambo ambayo ungetamani yaje haraka, ungetamani yafanyike kwa muda mfupi zaidi, wakati mwingine Mungu analazimisha kukupitisha njia ambayo Hautaacha hatua nyuma, ili unapokuja kufanikiwa basi ufanikiwe ukiwa umejenga misuli ya kutomwacha Kristo. Na hii ni eneo la kwanza, ndugu msikilizaji na mtazamaji unayejifunza, ambalo linaonyesha uthamani mkubwa ambao Mungu amekupa na kukuheshimu wewe ambaye unamcha Mungu. Eneo la pili ambalo nataka nikutazamanishe kama thamani ambayo Mungu amekupa wewe ambaye ni mcha Mungu unanitazama ni ulinzi. Ulinzi ambao Mungu ameweka kwako. Hii nilikuwa naongea maisha yako ya kila siku, jinsi ambavyo Mungu anatazama. Lakini kuna eneo la pili ambalo natamani ulifahamu, ni kwa kiasi gani Mungu anakulinda, kwa kiasi gani Mungu ameweka thamani kwenye ulinzi wako wa kimwili ambao amekupa hapa duniani kabla hata hujaenda kule mbinguni. Na ulinzi huu ambao natamani tuangalie hapa ni ulinzi wa malaika. Ile Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema hivi: kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mstari wa 12, mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa hiyo kila mtu ambaye Mungu amemtukuza, maana sikumbuka nimesema hii ni hatua, na Zaburi ya 91 ndio inavyoanza kusema, aketie mahali pasiri pake aliye juu ataketi katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hiyo ni hatua, mtu ambaye amefika kiwango fulani cha kiroho, sawa sawa na ile Warumi pia sura ya 8. Sasa hapa anasema mtu wa namna hii Mungu atamwagizia malaika au malaika wamlinde katika njia zake zote. Na unavyokuwa mcha Mungu, Mungu anakuagizia malaika, ndivyo ilivyo. Na mstari wa 12 anasema kazi ya malaika watakuchukua mkononi mwao, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa angalia jambo la ajabu sana ambalo unaweza usilione haraka kwenye Biblia. Ukijaribu kuangalia ulinzi wa malaika kwa watu ambao wanamcha Mungu, ambao Mungu ameweka, unagundua Mungu amekupa thamani ya ajabu sana. Na ulinzi huu unategemeana na ngazi, kama nilivyosema, kadri ambavyo unakuwa kiroho, ulinzi wa malaika unaongezeka. Ulinzi wa malaika unaongezeka. Sasa angalia, kabla sijakwambia ili jambo lenyewe nataka nikuangalia, nataka nikutazamishe uwezo wa malaika mmoja kwenye ulinzi wako, uwezo wa malaika mmoja kwenye kulinda wewe kama mcha Mungu. Samueli wa pili sura ya 24, kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 24 mstari ule wa 15 hadi wa 17. Nitakuonyesha maeneo mawili ambayo yanaonyesha uwezo wa malaika kiulinzi. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17. Biblia nilionayo inasema kwa habari za Daudi, basi Bwana, mstari wa 15, akawaleta Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati alioamriwa. Nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Kwa hiyo Mungu alivyoleta town watu 70,000 walikufa. Nataka uone jambo moja. Lakini huyo malaika mmoja, lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagaili katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha, sasa ulegeze mkono wako. Huyo malaika mmoja, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupulia cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu mmoja, alipomwona malaika aliyewapiga watu akinena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyokosa, ni mimi niliyepotoka. Na nataka uone jambo hili ya kwamba malaika mmoja alikuwa na uwezo wa kupiga watu kwa town 70,000 na akazuiwa. Kama asingezuiwa angeweza kuendelea. Eneo lingine la Biblia ambalo unaona nguvu ya malaika kiulinzi walionao ni Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili inatuonyesha nguvu ya kiulinzi ya malaika ambayo wanayo kwenye maisha yako. Ile sura ya 19, Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 35. Unaweza pia ukaona hiyo kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 36. Isaya 37:36, lakini ndani kusomee Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 35. Biblia inasema hivi kwa habari ya uwezo wa malaika kiulinzi, mstari wa 35, ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana mmoja alitoka. Akisema malaika wa Bwana walitoka, tungejua ni wengi, lakini malaika wa Bwana alitoka, angalia, akaingia kituo cha Waashuri, angalia, akawapiga watu 185,000. 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Malaika mmoja wa Bwana alipoingia kituo cha Waashuru aliweza kuua watu 185,000, mmoja wa Bwana. Zaburi ya 91 anasema unapokuwa mcha Mungu, moja ya thamani ambayo Mungu anaweka kwako ni ya kiulinzi, anakuagizia malaika wakulinde, wakuchukue mikononi mwao. Malaika wakulinde, sio mmoja, wengi wakulinde. Angalia nguvu ya malaika mmoja.
Samueli wa pili tumeona watu 70,000 akazuiwa. Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 35 na Isaya 37:36, malaika wa Bwana kwenye kituo cha Waashuri mmoja aliweza kuua watu 185,000. Sasa angalia, Yesu katika wanadamu wake alizungumza maneno haya ambayo nataka uyatafakari pamoja na mimi. Mathayo sura ile ya 26, Mathayo sura ya 26 mstari wa 53. Mathayo sura ya 26 mstari wa 53. Alikuwa anatuonyesha jambo kubwa sana kwa habari ya ulinzi wa malaika kwenye maisha yetu ya kiroho. Mathayo 26 mstari ule wa 53. Biblia inasema hivi. Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 53. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo ilivyonipasa kujiri? Sasa angalia, wakati wanamlinganisha Yesu kama mfalme wa dunia na akiongea akiwa duniani, alisema ningekuwa napigana kama mfalme wa dunia, kwa sababu ya Mungu alivyonitukuza, ningeweza kuagiza zaidi ya majeshi 12, zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Mtu wa Mungu, hii ni thamani kubwa sana ambayo Mungu anaiweka kwako. Kama Yesu aliweza kuagiza au angeweza kuagiza zaidi ya majeshi 12 ya malaika, wewe pia ambaye umeokoka unaweza kuagiza zaidi ya majeshi 12 ya malaika, kwa sababu Biblia ndivyo ilivyo, na kadri tunavyokuwa katika wokovu kipimo chetu ni Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kama Biblia inavyosema zaidi hata ya yale ambayo yeye aliyafanya. Kwa hiyo pia una nafasi hiyo hiyo ambayo Yesu alikuwa nayo duniani ya kulindwa na zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Sasa unawezekana usielewe maana yake. Enzi za Rumi, jeshi lilikuwa linaitwa legion, na legion maana yake ilikuwa ni mkusanyiko wa wanajeshi 6,000. Kwa hiyo Biblia inavyosema majeshi 12, maana yake ni hizi legion 12. Kila legion au kila jeshi lilikuwa linaweza kuchukua wanajeshi 6,000. Na wao walikuwa na jinsi ambavyo wanaigawa kwenye vitu vidogo vinaitwa cohort, ambazo zinakuwa ni cohort 10, na kila cohort ina wanajeshi 60. Ukijumlisha ni kama wanajeshi 600 kwa cohort 10. Kwenye zile centurion unapata wanajeshi 6,000. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo alikuwa anaongea maneno kwenye utawala wa Kirumi. Na kwa hiyo alivyosema naweza nikaagiza majeshi 12, maana yake alikuwa anasema naweza nikaleta legions 12. Maana yake ni wanajeshi 6,000 kwenye makundi 12. Ndicho alichokuwa nakisema, na haya majeshi ni majeshi ya malaika ambayo yanakuja kumpigania. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba kila aliyeokoka pia anaweza kuagiza haya majeshi. Sasa angalia, majeshi 12, kila jeshi lina wanajeshi 6,000. Wale ambao wamepita hesabu kidogo wanaweza kujua 12 mara 6,000 ni sawa na 72,000. 72,000. Kwa hiyo kulingana na jinsi ambavyo unakuwa kiroho, ulinzi wa kimalaika kwako Mungu anaongeza thamani, kama vile ambavyo unakuwa labda mbunge una walinzi, unakuwa waziri una walinzi, unakuwa rais au waziri mkuu, ulinzi wako unaongezeka. Ndivyo ilivyo pia katika ngazi za kiroho. Kwa ngazi kubwa ya kiroho unaweza kuwa na zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Maana yake unaweza kuwa na zaidi ya malaika 72,000, 12 mara 6,000, kila legion, kila jeshi moja ni 72,000. Sasa angalia tulikotoka. Samueli sura ya pili mstari ile sura ya 24 na Wafalme wa pili sura ya 19 mstari wa 35. Na nataka nichukue Wafalme wa pili sura ya 19 mstari wa 35. Malaika mmoja ambayo imejirudia kwenye Isaya 37:36 ana uwezo wa kuua adui wa Ashuri 185,000. Hii ni ajabu sana. Na wewe una ulinzi huo huo. Kama una wanajeshi malaika 72,000 ambao kila mmoja anaweza akaua adui 185,000. Ukiweka kwenye kalkuleta yako mpendwa, una ulinzi dhidi ya adui zaidi ya bilioni 13 milioni 320. Hiyo ndio thamani ambayo Mungu amekupa. Sasa inawezekana leo una malaika wawili na malaika watatu, hujafika hata legion, inawezekana, inategemea na hali yako ya kiroho. Na ndio maana nataka uone thamani ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Natafuta kuongeza hiyo thamani, kwa sababu kwa kadri ambavyo unaongeza thamani na kutambua kitu ambacho Mungu amebeba ndani yako, unapanua ulinzi wa malaika kama Zaburi ya 91 inavyosema, unapanua ule ulinzi na unaweza kuwa na ulinzi wa ajabu wa malaika, wanasema pengine kuliko rais mwingine yoyote huku duniani. 13 billion, bilioni 13 milioni 320. Sina hakika kama kuna jeshi lina hawa wanajeshi duniani, achilia mbali tu rais anayelindwa na hawa wanajeshi, lakini wewe kwa thamani ambayo Mungu ameweka unaweza ukawa na huu ulinzi.
Wa ajabu sana. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana kwa jinsi ambavyo Mungu anakutunza kila siku. Mambo saba nimekupa kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 7, lakini nimekuonyesha ulinzi wa kimalaika ambao unao kwa Mungu. Sasa unaupataje, unautumiaje? Ni jitihada zako za kuongeza mahusiano yako na kiwango chako cha kiroho na Mungu. Na kadri ambavyo unaongeza hii hatua, uwe na uhakika Biblia inavyosema hakuna adui atakayeibuka dhidi yako akafanikiwa. Ni ukweli, kwa sababu Mungu atakuwa amekulinda na majeshi ya ajabu ya malaika, na maisha yako ya kiroho yatakuwa ya ushindi hapa duniani. Tukutane wiki ijayo kwenye kipindi kama hiki, tuendelee kutafakari maneno ya Mungu. Na kama umebarikiwa na kipindi hiki, endelea, kama hujasubscribe, kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Unaweza kutufollow kule Instagram na TikTok, lakini pia share hii akaunti na wengine ili ufanye huu injilisti wa njia ya kimtandao na injili ya Kristo ipate kuenea. Mungu akubariki, Mungu akutunze, damu ya Yesu ikufunike hata tutakapoonana tena Ijumaa ya wiki ijayo. Asante na kwaheri.